Kwani uliamua tu kunifanyia hivyo yani?
Aje?
Yaani uliamua tu kunifanyia hivyo?
Mm.
Ha? Uliamua tu uniache, si ndio?
Eh, nilikuacha juu ulikuwa player.
Mimi nilikuwa player.
Mm.
Mimi nilikuwa player kushinda wewe.
Eh, wewe ni player sana.
Arosi.
Mm.
By the way, sasa hata kama unanikataa sasa nataka unipee vitu zenye nilikuwa nakupea. By the way, nipe tutaanzia kwa slippers.
Kwani siku hizi watu wakikosana hakuna kitu nakupea.
Nilikuwa nakuja kwenu kuchukua vitu yenye nilikupea, si ati wewe.
Eh.
Tunarudi kwenu unipee vitu yenye nilikununua.
Hakuna pahali tunaenda.
Nilikupea shilingi 100, sijui ukaniombako nini nyingine, slippers, nini nyingine? Ilikuwa ni na niko naenda kwenu by the way, si ati na wewe ulikuwa unaenda wapi?
Enda basi. Sikuona chali yangu.
Unaona sasa wasichana, angalia sasa. Angalia sasa. Haya, nipee vitu zangu mimi niende basi. Mi by the way hata nilipata mtu mwingine.
Hakuna kitu nakupea. Mm.
Unafikiria mimi niko nacheza hapa? Mimi bibi yangu ako na mimba.
Haina shida, hata pia mimi niko na boli ya chali yangu.
Wewe unaniambia nini? Wewe toa slippers mimi niende sasa, niko serious.
Eh.
Niko serious. Toa hizi nini? Hata wenda peke yako kama tuliacha mimi na niko naenda nyumbani kuchukua vitu zingine. Haya, enda one chali yako hivi.
So unaenda na kiatu moja. Sawa. Hodi.
Sasa.
Poa poa babe. Have a seat.
Thank you.
Yeah. Jamaa siku.
Niko poa.
Ah, asante sana. Asante kwa kufika. So nilikuwa nimeambia one of my friend that nilipata msichana mrembo, so nilikuwa naomba mjuane na yeye kidogo.
Mm.
Niko na rafiki yangu hapa hivi, si mbaya. So unaweza ukaniallow nikampigia simu akuja akuone. Tufanye maongezi.
But lazima tu wakuje, mi sitaki hao watu wengi hapa.
Ah, wakuja watu wengi, ni mtu mmoja tu. Hawakuji wengi.
Sawa.
Hello Vakoki. Hello. Network. Hello Vakoki. Ichakho wose, ichakho kori wose. Ichakho kese siombo syange. Yeah. Aya.
Ewa so wakhakhupira mbaenje owo mukhana fulani. Ose mukhana kakhaira khubinju byange ose ne kando birohe.
Kakhola biri. Eh? Omukhese oche nuriye, omukhese nuriye.
O
Ano khambaye khuwora Vakoki. Ono nje Roselyn. Rosie, this is my friend so called Vakoki.
Yes. Vakoki inamaanisha aje?
Vakoki inamaanisha ni watu tulitahiriwa kwa mwaka moja.
Oh.
Yeah, so huyu ni Vakoki, anaitwa Felix. Felix. Onono njo girlfriend wange ina khuolengi inataka kufanya na yeye harusi ndo huyu. Tushapanga kwao, nimeenda introduction, nimechapa, kila kitu tumemaliza. Huyu ndo bibi nimeonako tunaweza nikaoa kwa area yenu, hakuna mwingine. Na mbona mnakaa so strange ni kama mnajuana? Ama mshaikutana mahali? My dear, have you ever come such a ushaikutana na sura kama hizi mahali?
Yes. Ah ah.
Na mbona mnakaa in suspicious way?
Sijui hata.
Vakoki. Onyala khuba nokutana ndo mukhana ono?
Samukhana ono hata ngochwa.
Hmm?
Naire esiracho silala muchebekho.
Nje ndenda kucheva. Eh? Hii kiatu moja my dear iko imeenda wapi? Huyu amepatikanaje nayo? Na naona zinafanana na ndoo hii yako. Nilikuwa sijakuuliza. Eh? Mbona?
Wamekuuliza chibu tu.
Imeendaje huyu akakutana na kiatu yako?
Eh?
Niambie tu.
Nimekutana naye kwa njia akaninyang'anya.
Akakunyang'anya aje? Huyu ni mwenda wazimu? Ni mwenda wazimu akakunyang'anya kiatu.
Unajua Franco, wanaume huwa tunasikizana, si ndio?
Yeah.
By the way, nili waste pesa zangu kwa huyu msichana. Acha nikwambie tu.
My dear, kwani ulikuwa unakatiana na mimi na unakatiana na Vakoki?
Ngoja kwanza. Nilimnunulia slippers.
Yeah.
Yeye hata haoni kitu. Last nilimpea shilingi 25, haoni kitu. Sasa anataka mimi nimfanyie nini? Sasa kukutana na yeye, hata by the way nilikuwa naenda kwao.
Eh.
Nipee kila kitu hapo, hizo vitu zangu nichukue juu alisema amepata mtu mwingine.
Mtu amepata ni mimi, mtu alikuwa amepata na mimi, lakini sasa sijui kama ako na hii tabia yani.
Na sasa unaona? Now that you are my brother, sasa unaona, si unaona hiyo situation ni ngumu.
Hiyo situation by the way ni ngumu.
Sasa juu huyu ni brother yako, mimi nitakurudishia kiatu but siku nyingine uko yetu waikubali hiyo. Ndakusesecho limu mwana mukhane lengera muchuwani nuwi mwenya mweresoti.
Ona khanu cha mtu khatawe khanu ali
Oma ono kenya kumworo ungali.
omuhoro ungali yesi lakini khanu ano khuli kholo, ano sahi khuli kholo wange niye.
Khakhuwa nja khembole na wimwenyeresa muchuwani.
Ne mimi ekyo kholo niyo sahi no kholo yefwe niyo. Na khanu mimi ekyo ndara ataacha hizo tabia.
Ese maese efwe khole efwe abakhana sikhulosanga ne bamwenyeresa ta.
Tawe manyira akoze.
Nitakurudishia kiatu juu ya heshima huyu ndugu yangu. Sawa sawa.
Sawa.
My dear.
Yes.
Kwani ulikuwa na boyfriend mwingine na wewe ukaniambia?
Wacha mimi Franco, hakuna mimi ni waste time.
Huyu ni ex.
Huyu ni ex.
Mimi hakuna haja ni waste time, pipi yangu ako na mimba. Wacha nimpeleke.
Hata pia mimi huyu ako na mimba ndo maana nilikuwa nataka tukuje tufanye, alafu nikuambie.
Ye hata yeye hainijalishi. Wacha tu mimi niende.
Okay, pole lakini pole pole kwa yote. Najua manyire jabasori abange wala vitu nako shida chene hicho.
Wacha tu.
So na sasa hata kanwa mani kambwe. Mnafinyana machama.
Ah ah.
Mm-mm.
Ah, no yokenda ulai.
Wacha mimi niende.
Yokenda ulai chia. Okesa khoyo Rosie. Ose Jose bakoki ja bakopeko mpaka jefo no mukhaye nono. Ose cha bakoki ose shida irina. Rosie. Sasa ndo nilikuwa nakwambia.
Mhm.
Mimi siko kama huyo jamaa. Vakoki kitu ya kwanza, imagine utapata msichana 25 bob.
Imagine.
Mimi hiyo ndio kitu najua tu ilifanya ukamwacha juu alikupatia 5 bob. Slippers, anakununulia slippers. Vitu za 200.
Sure.
Hata mimi hizi ukikuja nazo nyumbani shule hawezi ukakuallow. So itabidi tu nikununulie. Sasa mimi kuanzia leo nitakuwa nakuprovidea kila kitu.
Mhm.
Kama ni pesa nitakuwa nakupatia.
Mhm.
Kama ni hotel nitakuwa nakupeleka hata kama ni cheap, acha tu ikuwe golf.
Mm.
Nitakuwa nakupeleka golf, nitakuwa nakuprovidea kila kitu. Kama mapenzi nini, story na out nitakuwa nakupelekea. But that man, ai ulikuwa umepotea. Wali ukocheresa totally ulikuwa umepotea. Wewe hakuna mahali mnaweza mkapelekana naye. Sasa ndo umekutana na the real man.
Sawa.
Mimi sasa ndo mwanaume. Ndanyorosha kila kitu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
But kitu nakuomba tu kitu moja.
Mm. Gani?
Tabia najua yes, naweza nikasema Vakoki alikuwa mbaya, lakini pia tabia sometimes ni nzuri.
Mm.
But ulifanya vizuri ukaachana naye. By the way, 25 hiyo ni madharau. Msichana rangi thao hivi upatiwe 25 2500 25 shillings.
Mm. Imagine.
Hiyo ni mbaya sana.
Mm.
So kitu nakuomba tu ni kitu moja. Ukuwe mwaminifu kwangu, tupendane. Sitaki kusikia stories zingine mahali. Nikuwe mimi na ikuwe ni mimi na ni mimi na iishi hivi ikuwe ni mimi. So juu ya hiyo stories unichomeko kahaga ama hata kama unaweza ukanipatia kasumudu ama.
Tokeni hapa. Tokeni hapa. Mimi tokeni hapa. Stop it. Yaani mimi niliwahi sasa kwa msichana tena mwage hiyo.